Members of Shalom PCEA would never have imagined that a Sunday routine would turn tragic. 3-year-old Margaret was murdered in the premise of worship.
Service inaendelea na mtoto wangu akakuja na nikampea switi akaenda. Nikamwambia si ukae na simu hapa. Akakaa dakika kidogo, akaniambia nataka kuenda nje. Nikamwambia enda nje.
Imagine losing sight of your daughter for a few minutes and shortly after receive tragic news. Regina Wangui could not believe the devastating news of the death of her daughter.
Hiyo CCTV inaonyesha mtoto akitoka kwa kanisa na huyo msichana mwenye alimuua. Ikafika mahali msichana ni mrefu, ni mrefu kuniliko. Sasa ana kashironi kadogo. Yeye tu anaonekana ameskuti tu kidogo tu. Vile nilikuwa nimemdress na kaskafu. Hako kaskafu tu ndiye anamfinya nako. Mtoto ana struggle kiasi na anaanguka. Huyu msichana anaangalia mtoto anaona kweli amekufa.
Peter Kirathe, the father to the late Margaret, is yet to come to terms with the murder of his daughter. He has urged parents to closely monitor the psychological state of their children, even in their busy schedule.
Lakini kwa mafikirio yangu nafikiria hawa wasichana ni wale wanakuwa possessed. Sababu kuua mtu kama ni mtu ambaye alikuwa ni ile mtu unapo kuua mtu, huwezi ua mtu na urudi hapo kwa kanisa. Huwezi ua mtu ambaye ni kitendo tunaitaka capital offense na uende ukae nyumbani tu.
The police commander, Bahati constituency, Lilies Wachira, says the suspect, Lizz Njeri, a 17-year-old Form 4 student at Upper Hill Mixed, is under police custody and investigations are ongoing to determine the motive behind the murder.
Atachunguzwa na atapelekwa mpaka hospitali tujue the state of mind, ile kitu ilimsumbua kwa akili yake ni nini, ndio ifike kufika kuua mwenzake, na baada ya hayo sheria itachukua mkondo wake.
Mombi Wambogo, K24 TV, Nakuru County.